Umepewa nafasi ya kuwashauri mabinti ambao hawajaolewa, mabinti ambao wako single.
Sawa.
Ni mambo gani ya msingi utawaambia wazingatie kabla hawajaingia kwenye ndoa?
Kitu cha kwanza nitakacho washauri mabinti ambao hawajaingia kwenye ndoa ni kumcha Mungu, kukaa karibu na Mungu. Kama ni wakati peke yake wanatakiwa kumtafuta Mungu, kama ni kuswali waswali sana, kama ni kuabudu waabudu sana. Ni kipindi hiki ambacho wako katikati ya ubinti, kwa sababu katikati ya maombi yake atakayokuwa anaomba au katikati ya ibada atakazokuwa anafanya, ndiko huko anatakiwa kumtafuta pia mwanaume wa kweli.
Yeah, okay.
Lakini pia ndiyo kipindi peke yake anatakiwa kupata wigo mpana wa kumtafuta huyu Mungu aliye naye, kwa sababu kwenye ndoa kuna mambo mengi sana.
Anaweza asipate nafasi kubwa sana ya kumwabudu Mungu.
Ehe, ataipata nafasi lakini sio kama hii alionayo saizi, ana uhuru wa kufanya.
Yeah, okay. Kwa hiyo kama ana uwezo wa kuimba, kuhubiri, kufanya nini, ndio kipindi pekee hiki ambacho anatakiwa kujiweka karibu.
Umenielewa? Yes, anatakiwa kujiweka karibu na Mungu sana.
Yeah, okay.
Lakini kitu cha pili nitamshauri ajitahidi sana kiuchumi, financial awe vizuri.
Ndio kipindi ambacho anatakiwa kujijenga kiuchumi zaidi.
Yes, anatakiwa kujijenga sana. Kama ni kusoma, ajitahidi malengo yake yatimie. Kama ni biashara, ajitahidi kama alisema yeye atakuwa na saluni, ahakikishe kabla ya kuingia kwenye ndoa hicho kitu alichokipanga awe nacho.
Okay. Na biashara inakuwa inafanya kazi.
Ehe, asiende kuwa tegemezi.
Yeah, okay.
Unajua ubinadamu upo, anaweza akawa na kupenda kweli vizuri tu, lakini kwa sababu unategemea kwake kila kitu mpaka kiberiti, akakushusha thamani, kuna namna value yako ikashuka, kwa sababu anajua wewe ni tegemezi.
Akakushusha thamani. Sasa mbona kama vile mabinti wengi sasa hivi wanatamani sana, yaani unakuta hawajishughulishi, wanatamani wapate mwanaume ambaye tayari ana pesa hivyo.
Unaweza ukampata aliye na pesa, lakini ukubali kuwa mtumwa wa ndoa.
Yeah, okay.
Kwa hiyo ninamshauri ajitengenezee uchumi kake, ajitengenezee biashara kake, kama anakaa kazi ajiwekeze, yani ajiwekeze. Atakapoingia kwenye ndoa, kuna vitu vingine mwanaume atafanya, alafu kuna vitu vingine utafanya mwenyewe.
Yeah, okay.
Unanielewa? Kwa sababu huyu binti kwao kupo pia watahitaji. Kwa hiyo kama wewe ni tegemezi, maana yake yeye atakuwa anapeleka kwao, apeleke kwenu, alete nyumbani.
Ni kweli.
Maana yake kuna namna ni binadamu wale, hapa wanaume ni binadamu, nyinyi ni binadamu kama binadamu wengine.
Itafika tu wakati huyo mwanaume atachoka. Itafika tu wakati atachoka. Ni viumbe hai.
Yes. Lakini kitu cha tatu, appearance.
Mwonekano.
Muonekano wako ukoje? Unajua mwanaume wakati mwingine anapima kwa muonekano, sijui unaelewa.
Ni kweli
Kuna wengine ni kweli walishajiwekea, kuna mavazi wanapenda kuvaa, yale mavazi anayovaa hayana maana yoyote, lakini akiwa anapita barabarani kuna watu wanamdetermine tofauti na alivyovaa.
kabisa.
Umeelewa?
Mavazi yanaweza yakatupa picha wewe ni mtu wa aina gani.
Wa aina gani? Si unaelewa?
Na ndio maana kuna wakati wanaume tunaweza tukashindwa kukuface, lakini ni kwa sababu tu ya the way ulivyojiweka, kuanzia appearance, lugha yako.
Ehe.